Masuala yanayofungamana na elimu ni kwamba Wizara ya Elimu inawaorodhesha wanafunzi wote waliokuwemo shuleni kabla ya taasisi hizo kufungwa kufuatia chamko la ugonjwa wa COVID-19 mnamo mwezi Machi mwaka jana. Katibu wa elimu ya msingi Dr. Belio Kipsang amesema shughuli hiyo itajumuisha wanafunzi wa kike waliopata mimba kwa lengo la kuhakikisha wamerejea shuleni.
Serikali imeongeza juhudi za kuhakikisha wanafunzi wote humu nchini wamerejelea masomo yao. Shughuli hiyo inajumuisha kupata habari kuhusu wanafunzi wote wa kike ambao huenda walipata mimba wakati shule zilipokuwa zimefungwa, kutambulisha shule walimokuwa wakisoma na kutathmini wana mimba za miezi mingapi ili kuwawezesha kurejelea masomo yao. Makatibu Peter Tum na Jerome Ochieng wa Wizara ya Leba na Teknolojia ya Mawasiliano mtawalia walizuru kaunti ya Turkana ambapo walifahamishwa kwamba asilimia 60 ya wanafunzi wamerejea shuleni, wakisema idadi hiyo ni ndogo mno. Viongozi hao waliwataka watawala wa serikali kuwasaka asilimia 40 ya wanafunzi ambao bado hawajarejea shuleni na kuhakikisha wamerudi shuleni.
Tunataka nchi ambayo iko na watu wamesoma. Serikali inasisitiza ya kuwa wanafunzi wetu wote wawe wamesoma ili tuweze kushindana na nchi zile zingine.
Katika kaunti ya Narok, asilimia 70 ya wanafunzi wamerejea shuleni. Kamishna wa kaunti ya Narok Evans Achoki amesema wazazi wengi bado hawajafahamu kwamba watachukuliwa hatua ikiwa hawatawarejesha watoto wao shuleni.
Kwa hivyo tumeuliza walimu wakuu wote waweze kutupatia orodha ya wale ambayo wamerudi shule na wale ambayo hawajarudi shule. Hiyo orodha tukipata wale ambayo hawajarudi shule, chief na manaibu wao watawasaka, watawashika na watawapeleka shuleni.
Na wanafunzi katika eneo la Gatundu Kaskazini wamepata afueni baada ya shule zao zilizokuwa katika hali duni kufanyiwa ukarabati. Shule 40 za msingi katika eneo hilo zilikarabatiwa kwa ufadhili wa Hazina ya Kitaifa ya Ustawi wa Maeneo Bunge.
Watoto walikuwa wanakaa hivyo tu wakiangalia nje na haikuwa na sura mzuri ya shule. Choo tena, watoto wetu hawakuwa na mahali ya kwenda choo, sana sana wasichana, wazao zote zilianguka, lakini ametujengea.
Mbunge wa eneo hilo Wanjiku Kibe amesema mradi huo uligharimu shilingi milioni 250.
Like one school we officially had it yesterday called Mungai Primary School. We had a lot of cases of jigger infestation. Our children had jiggers and they were getting these jiggers in school. Why? Because of the way the classes are. So we now put the tiles, you realize, I mean, the jiggers cannot survive there.
Wizara ya Elimu imetenga takriban shilingi bilioni 300 kuboresha muundombinu katika shule za umma za msingi na sekondari.